Hivi ni bora mtu kusoma kidato cha tano na cha sita kwa elimu ya Tanzania au ukimaliza form 4 uende kusoma certificate alafu usome diploma? Hilo ni moja kati ya swali la msingi sana watu wamekuwa wanaliuliza, na mtandaoni leo nimeona watu wameliposti tena hilo swali, wanataka kutoa maoni yao kuhusiana na mfumo wa elimu ya Tanzania na bora kipi, kwamba kwa nini mtoto wangu nimpeleke akasome form 5 na form 6, yani kidato cha tano na cha sita ambao ni high school, kwa nini asiishie form 4 alafu akasoma certificate akasoma diploma alafu maisha mengine yakaendelea? Ni kitu cha msingi sana. Sasa hili swala katika kujadili, naomba tuweke feeling pembeni, twende kwenye uhalisia wa maisha. Ninavyosema tuweke feeling pembeni, usije ukajibu hili swala kwenye komenti yako hapa kwa sababu tu wewe au ndugu yako au rafiki yako au mtu unayemjua amesoma diploma au hakusoma diploma. Hapa tunazungumzia ukweli unaendaje, alafu tuone tunaweza tukarekebisha vipi. Sasa tukianza kipindi cha nyuma kwanza, elimu ya diploma ilikuwa ni elimu ya namna gani? Kipindi cha nyuma, ninaposema kipindi cha nyuma ni miaka ya nyuma, achana na hii kipindi cha sasa hivi ambacho kuna mabadiliko mengi. Kipindi cha nyuma, mfumo wa elimu Tanzania ulikuwa ni kwamba unaingia shule ya msingi darasa la kwanza mpaka la saba, ukimaliza hapo unaenda form 1 mpaka form 4, ukimaliza hapo unaenda form 5 na form 6, ukimaliza hapo unakwenda chuo kikuu. Huo ndio mfumo wa Tanzania. Lakini katika kila hatua, kutoka hatua moja kuna hatua kwenda hatua nyingine, kuna mitihani. Maana yake ni nini? Kwamba kuna mtihani mtu akimaliza la saba kwenda form 1, kuna mtihani akimaliza form 4 kwenda form 5, kuna mtihani kwenda form 6 kwenda chuo kikuu. Sasa katika mitihani ya Kitanzania au katika elimu ya Kitanzania ni kwamba mtu asipopata grade fulani tunasema huyo mtu amefeli. Unaona? Kwa kama mtu akawa amefeli au mtu hajafikisha vigezo fulani vya kwenda hatua inayofuata, kuna alternative ways za kuweza kufika ile hatua ya juu. Hapo namaanisha nini? Namaanisha kwamba kwa mfano mtu amesoma mpaka elimu ya form 4, lengo linafahamika kwamba ni kwenda form 5 na form 6, lakini yule mtu kama hakupata credits, hakupata zile idadi ya grades zinazotakiwa kwenda form 5 na form 6, kukawa kuna alternative. Mojawapo ni kwamba huyu mtu anaweza akafanya mtihani, kurudia mtihani, ana resit mtihani, lakini huwezi kufanya kama school candidate, unafanya kama private candidate. Then akipata grade nzuri anaenda kufanya mtihani wa form 5 na form 6. Kwa kuna watu wengi watu tulisoma nao sekondari walikuwa wanasoma elimu ya A level, lakini baadaye wanaenda kuresiti wapate zile score zile score zinazotakiwa au credits zinazotakiwa ili aweze kufanya mtihani wa form 6, yani wa high school, na kuweza kuendelea. Kwa lengo lilikuwa ni hilo hapo. Kuna wengine hawakuweza labda kuchukua ile route ya kwenda kurisiti mtihani, basi wakaamua kuchukua option ya kwenda kufanya mtihani wa certificate. Lakini kuna wengine baada ya kupata elimu ya certificate kule kule wakajiendeleza wakasoma diploma. Lakini kumbuka mpaka hapo huyu mtu ametumia alternative way kwa sababu hakupata scores zinazotakiwa. Ukienda form 5 form 6 kuna watu hawakupata score au credits ambazo ziliwapeleka wenyewe kwenda chuo kikuu. Kwa walivyokosa zile score, basi alternative mojawapo ikawa ni kwenda kufanya diploma. Diploma lazima iwe baada ya matokeo ya form 6, baada ya matokeo ya high school. Kwa hiyo ni kwamba wale watu wakaenda kufanya mtihani wa diploma, yani kwenda walipopata matokeo ambayo hayakufaa wakabidi waende kufanya diploma. Lakini kumbuka kipindi hicho lengo kubwa ni nini? Kila mtu alikuwa anataka dream, ni wengi wetu ulikuwa ni kwenda chuo kikuu. Kama hiyo ndio dream, kwenda chuo kikuu. Kwa hiyo serikali ikawa na mfumo mwingine, direct entry kwenda chuo kikuu na mature age entry. Mature age entry, kwa wale ambao mfahamu, ilikuwa ni alternative way ya kufika chuo kikuu, kwamba yule mtu ambaye hakumaliza high school direct anaweza akatumia equivalence nani credentials kwenda chuo kikuu. Mfano, mtu kamaliza form 4 akafanya diploma, akafanya certificate, akafanya diploma, Au kuna mtu alipomaliza la saba akafanya ile kipindi kile sema nani walimu wa grade A miaka ya nyuma, sasa hivi baadaye sio inabidi uende sekondari, lakini akamaliza akatoka kwa mwalimu wa sekondari na wa shule ya msingi akaenda kwa sekondari nani, akapanda juu mpaka kufika zile equivalent certificate nani credentials alizonazo wanazipeleka kwamba anaruhusiwa kuingia kujiunga na chuo kikuu. Mimi mwenyewe nimesoma na watu ambao walikuja na mature age entry qualification, maanake hawa hawakuwa direct, hawakutumia matokeo ya form 6 moja kwa moja kujiunga. Kwa kuna watu wengine walimaliza form 6 lakini hawakuwa na matokeo mazuri, wakaenda kusoma diploma kwanza. Au kuna mtu mwingine kwamba sio kwamba hakuna matokeo mazuri, yaani akaenda kusoma diploma kwanza, alafu baadaye akachukua matokeo ya form 6 akachukua na diploma yake, ikawa ni equivalence ya kumfanya aweze kuja kusoma chuo kikuu. Hiyo ndio kwa utaratibu ule pale. Kwa mfumo huo tukubaliane, whether we like it or not, mtu kwenda kusoma diploma kipindi hicho ilikuwa ni kwa sababu huyo mtu sio dream yake ilikuwa ni kupata diploma. Dream yake ilikuwa ni kwenda chuo kikuu, ila amekosa matokeo ya kwenda kusoma chuo kikuu ile degree. Huo ndio kwa mfumo wa namna ile pale. Tuweke feeling pembeni jamani, tunazungumza fact hapa. Kwa kwamba mtu ambaye hakupata credits za kumpeleka chuo kikuu, basi aliamua kuchukua option ya kusoma diploma. Na ndio maana mfano kama kusema ualimu, mfano mwalimu wa form 1 mpaka form 4 ni mtu mwenye diploma, yani alishia form 6 akaenda kuchukua diploma, au ukasoma form 4 ukaenda ukaenda kusoma certificate ukasoma diploma ya ualimu, utakuwa mwalimu wa ile pale. Mwalimu wa A level high school ni yule alienda kusoma degree. Kwa kuna hizo levels zimewekwa kabisa zile pale. Kwa hiyo mtu ambaye hakubahatika kusoma degree ya ualimu basi aliishia kusoma labda diploma na mambo mengine yakakaa katika mazingira yale pale. Kwa hiyo ni sehemu kubwa. Lakini sasa kipindi cha nyuma kidogo, lakini mabadiliko yakaanza kubadilika mbalimbali. Kumekuwepo na wimbi la watu kuona kwamba hata serikali yenyewe kwamba mtu amepata matokeo mazuri ya form 4 ana division 1. Nimeshaona mtu ana division 1 akaambiwa atakasome certificate alafu na diploma sio ya lab technology, sio diploma ya nursing, wanakuta registered nurse, kwamba ukisoma ile pale unaweza na kazi moja kwa moja. Kwa watu wengi wamejikuta kwamba hata kama wana matokeo mazuri wameenda kusoma certificate afu akasoma diploma. Kwa kumekuwa aidha vyuo vya diploma vikiwa vina encourage watu, serikali ikiwa ina encourage watu, lakini vile vile watu wanasoma diploma wamekuwa na encourage wengine. Sio kama mimi nimefanya hivi na hivi na hivi na hivi, nimeenda kusoma diploma, well and good. Sasa watu wengi malengo yao ni kufika katika higher level of education. Yes, wapo watu wengine labda kutokana labda na mazingira ya elimu waliopitia, mazingira ya familia yao, bwana anaona kwamba bwana, mimi hata kama na matokeo mazuri, ngoja tu nianze sasa diploma, nitafute kazi niweze kusaidia familia yangu, au niweze kujikwamua mwenyewe kabla sijaenda chuo kikuu, kwa sababu bado nikienda form 5 form 6 gharama hiyo sina, whatever, inategemeana. Lakini kuja kuangalia uhalisia ni huu hapa. Twende kwenye kupiga hesabu ya miaka kwanza kusoma. Mtu anaenda kusoma diploma, amesoma form 1 mpaka form 4 kama kawaida, akamaliza. Kwa wote mko sawa, wote mmemaliza form 4. Unaenda form 5, mtu mmoja anaenda diploma, mwingine anaenda form 5 na form 6. Yule anaenda diploma anasoma certificate mwaka mmoja, alafu mwaka wa pili na watatu anasoma diploma. Kwa anatumia miaka mitatu kusoma kuwa na diploma. Huyu mtu wa anaenda A level anasoma form 5 na form 6 miaka miwili, anakuwa na high school yake. Kwa mmoja akatumia miaka mitatu, mwingine miaka miwili. Yes, ukimaliza pale unakuwa na diploma. Lakini tena katika mazingira ya kawaida, ukienda kufanya kazi, unafanya kazi kama mtu mwenye diploma. Huyo mtu yuko high school. Yes, kagambo kwamba mimi nikienda high school nitakuwa na matokeo mazuri. Huyu mtu akiamua kwenda chuo kikuu, vyuo vikuu vya Tanzania programs nyingi ni miaka mitatu. Yes, zipo program chache za miaka minne, lakini program nyingi ni miaka mitatu. Kwa hiyo huyu mtu akimaliza chuo, akimaliza high school form 5 form 6 akaenda high school, akimaliza high school 5 na 5 na 6 akaenda chuo kikuu, maana yake anaongeza miaka mitatu mingine. Kwa hiyo akichukua form 5 form 6 mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu ni miaka mitano, kamaliza ile pale. Wewe mwenye diploma umeshasoma certificate, Diploma mwaka wa kwanza na mwaka wa pili miaka 3. Ukienda chuo kikuu miaka 3 mingine unakuwa umefanya miaka 6. Kwa hiyo ukija kuangalia in the end, kama goal yako, hata kama unataka kusoma diploma baadaye unataka kusoma uje kuwa na degree, kwamba ngoja degree nitaenda kusoma baadaye, unatumia miaka mingi kuja kuwa na ile degree, lakini vile vile unabidi utumie mfumo wa kutumia diploma ambao ndio mature age entry au ambao ni equivalence na sio direct entry kwenda ile pale. Kwa hiyo why should I, kama mtu unamwambia kwamba kasema diploma chuo utaenda baadaye, maana huyo mtu unamwambia kwamba a waste extra year, asome miaka 6 kuwa na bachelor degree, wakati huyu mtu mwingine anaenda kusoma miaka 5 anakuwa na bachelor degree. Hicho kitu cha kukizingatia. When it comes to the resources, mtu anasoma diploma anatumia resources nyingi, kwa sababu vyuo hivi hapa vina gharama kubwa tofauti na gharama ya kusoma form 5 na form 6. Form 5 na form 6 ni vyuo na nini sekondari. Kwa kusoma kama ni private, gharama yake inakuwa iko clear, inafahamika. Kama kwenda shule ya serikali inakuwa ni chini kabisa. Ukienda kwenye private, na kwa sababu unasoma diploma ni tofauti, yani kwa ile vibe ni tofauti, unaishi kama mtu mwenye diploma, yani uko chuoni chuoni, kwa gharama yako ni tofauti inapokuja kwenye cost. Lakini tuje kuangalia ile development ya mtu kiacademic. Mtu aliyesoma form 5 na form 6 vizuri darasani anazidi kukua kiacademic zaidi akienda chuo kikuu, tofauti mtu alienda kusoma diploma, certificate for diploma kwanza. Kwa nini? Tuseme kwamba mtu amesoma form 1 mpaka form 4 social science, lakini anaenda kusoma diploma ya diplomasia, kwa anasoma certificate ya diplomasia, alafu anaenda kusoma diploma ya diplomasia. Lakini huyu mtu aliyesoma form 1 mpaka form 4, 5 na 6 akaenda kusoma HGL, unaona tayari kwanza uwezo wa hii secondary form 5 form 4 ya Kitanzania bado ni mimi kama bado ni basic. Lakini ukienda ku specialize 5 na 6, maana umeconcentrate kwenye history, geography and English language. Kwa huyu mtu uwezo wake wa kuandika essay utaongezeka, uwezo wake wa kuthink utaongezeka, uwezo wake wa ku understand mambo katika higher level utazidi kuongezeka. Kwa hiyo akienda chuo kikuu huyu mtu akasoma international relations, huyu mtu akaenda chuo kikuu akasoma political science, huyu mtu akasoma diplomasia, atakuwa na uwezo mkubwa ndani ya darasa. Simaanishi wote, lakini nazungumzia kwa ujumla wake. Tofauti na mtu ambaye amesoma mpaka form 4 afa akaenda certificate. Kwa sababu certificate wanakupa tu vimifupa mifupa tu kidogo, kwa sababu bado ni form 4 tu. Alafu kile kwenye diploma wanaongeza kidogo, lakini hawafundishi, sababu ni chuo, hawafundishi kama vile mtu anajiandaa kuandika ile maessay mengi ya form 5 na form 6. Unaona? Kwa katika in terms ya academic development, mtu wa 5 na 6 uwezo wake unaongezeka ili akaenda chuo kikuu anakuwa amekuwa prepared katika mazingira ya chuo kikuu. Ila mtu wa form 4, elimu ya form 4 haijakuandaa wewe kupambana na elimu ya chuo kikuu. Hicho ni kitu cha kukizingatia. Ukitoka hapo, lifestyle ya mtu wa high school bado ana chance ya kufanya mistakes nyingi na bado anaweza kafaulu. Unavyokwenda 5 na 6 bado ni mwanafunzi, you can have fun, ukafanya nini nini nini, you can do a lot of mistakes, lakini term ya moja ya mwisho ile pale unaweza ukafanya ukasoma vizuri sana term ya mwisho na ukafaulu mtihani form 6 vizuri, ukamaliza na mashule yako na ukaendelea vizuri. Lakini ukienda kusoma certificate, kusoma diploma, maana kila semester matters a lot. GPA yako ya kila semester matters. Ukimess up any semester, maana ina affect matokeo yako ya overall GPA yako, na ile GPA yako ikiwa affected, hutaweza kupata admission katika vyuo vingi. Unaona ile pale. Kwa ni kwamba you don't have room for error unapokwenda kusoma moja kwa moja certificate na diploma, kila semester matters. Lakini ukienda form 5 form 6, hata form 5 unaweza ukawa una fail, unafanya nini bla bla bla, lakini miezi 5 ya mwisho ukiamua kutake serious, you can change everything, kwa sababu in the end yale matokeo yako ya kila term ya form 5 form 6 means nothing at all. Mwisho ni finali ambayo ndio mtihani wa form 6 ule pale. Kwa kufaulu mtihani wa form 6 umemaliza, unaenda chuo kikuu. Kwa kuna hicho kitu ambacho kizingatia kama mtu yule pale.
Sasa kwa wale watu ambao wana matokeo mazuri, binafsi na waomba wazazi, kama mnataka kufanya hayo maamuzi, mpeleke mtoto aende form 5 na form 6, asende diploma. Diploma, whether we like it or not, ni mfumo ambao uliandaliwa kwa mtu akupata matokeo yanayoendelea. Sasa kutumia neno wanasema kwamba hao walifeli, no, hawakupata zile credentials ambazo ni cut off points za kwenda matokeo, kwenda A level. Yes, sababu sasa bwana, sio lazima tu una nile pale, kuna watu ndio wameenda pale wameenda kusoma huo mfumo. Sijakataa. Lakini wengi wamedanganywa na huo mfumo. Sio kwamba ni wenyewe walipenda na wakapewa information hii hapa na asili wakasema ngoja kasome diploma. Na ndio kusoma diploma hiyo, umesoma diploma ya lab technology, sijui umesoma diploma ya unesi. Unaweza kufanya kazi na kama mtu anasema unafanya kazi Dar es Salaam, utafanya kazi Morogoro, utapelekwa huko Tambautwike, utapelekwa huko Ndanda Kosovo huko kapumziko, kainue vipaji huko. Kwa hiyo unakwenda kwa kijijini kule, hata internet hakuna sehemu zingine. Wewe unajua mimi ndio kuja pale, mimi ndio RN registered nurse wa na diploma. Hiyo nguvu ya kusema uanze kuapply tena tafuta internet, uanze kutafuta nguvu ya kuanza kuapply kuja chuo kikuu haipo. Matokeo yake ni nini? Uko kijijini huko umeanza kunywa pombe za kienyeji, ulikuwa unapiga pasi, unaacha kupiga pasi, umempa mimba mwana kijiji mwenzako, umefunga ndoa, maisha yanaendelea. Kwa the dream kufa inawezekana, sababu tayari wewe tayari unapokea mshahara nini, unaona. Lakini mtu from ukimaliza form 5 form 6 bado uko very hungry. Unataka kusucceed. Kwa hiyo utakuja kwamba bado mtu akimaliza form 5 form 6 atakuwa anapambana ili niende chuo kikuu, nikimaliza chuo kikuu nifanye vizuri ndio kufanikiwa. Wewe mwenye diploma tayari unaanza na majukumu. Hata kuja chuo kikuu unajikuta unasoma bado una majukumu mengineyo ya kifamilia, sijui mshahara, sijui kazi kule kuwaje. Mimi nikija chuo kikuu pale mimi kazi yangu kupiga msuli na sijui tu sijaanza maisha. Kwa hiyo kama ni mzazi unamshauri mtoto wako, mshauri aende mfumo wa form 5 na form 6. Sasa tuje kwenye kitu kingine ni kwamba kuna watu wengine wameshanifuata, bwana mimi nataka mtoto wangu aende kusoma, nataka scholarship kwenda kusoma nje. Well and good, zipo scholarship kwenda kusoma nje. Elimu yako nipe, bwana mimi na diploma, nina first class si ya kitu fulani. Unapokuja kuomba chuo Marekani, unataka kucompete scholarship. Unapoenda kuomba Sweden, unataka kucompete for scholarship, bachelor degree, tuchukulie mfano. Kwanza ziko chache, lakini kama unataka kucompete, wanachotaka kukiangalia wenyewe, wanataka kuangalia je, matokeo yako ya high school ni yapi? Ukisema mimi na diploma, diploma ni nini? Hawajui diploma ni mfumo gani wa elimu. In this world, elimu ni kwamba unaenda primary, unaenda secondary au middle school, unaenda high school. That is the world system of education. Huu mfumo wa diploma unaoanzisha wenyewe huu hapa ni bypass kutokana na mazingira ya nchini kwenu. Kwa hiyo unajikuta kwamba huwezi kupata scholarships hata kama una first class ya diploma yako. Wanataka matokeo ya high school na wewe ulishia form 4 ukaenda kusoma certificate. Kwa hiyo unajikuta kwamba hata kama ukitafuta scholarship za bachelor degree zinakuja kucost, kwa hiyo zinakuforce wewe tena kusoma ile degree ya Tanzania. Kwa hiyo unazidi kuongeza miaka tofauti kama ungeenda kusoma form 5 na form 6 ukaendelea katika mazingira yale pale. Kwa hiyo unajikuta kwamba ukitaka kuomba vyuo nje wanataka matokeo ya high school. Diploma hawajui ni kitu gani. Yes, inaweza kukusaidia bwana, mimi nishaweza kusoma kachuo huku, lakini ni mfumo ambao ule pale. Na watu old school wengi kwa sababu na diploma wanajua huyu mtu hakupata credit. Kwa ukienda kwenye kazi zingine unakutana mwajiri au supervisor ni wale old school ambao ndio wengi ambao sasa wako madarakani. Unashangaa mimi nimemaliza diploma sipati kazi. Wanakuchukulia wewe kama ni mtu ambaye hakufanya vizuri shuleni. Is unfortunately, but that is the reality. Kwa kama wengi wanachukulia ni mfumo kwamba hawa watu hawakufanya vizuri, hata kama serikali inaongeza morali ya watu kwenda kusoma diploma, inaongeza idadi ya vyuo, ni changamoto. Na sasa hivi kuna hii kauli mbiu imekuja nyingine kwamba bwana, watu waende kusoma VETA. Let's be serious jamani, kwamba mtu mwenye degree akasome VETA ili iweje? Hiyo ni disrespect ya elimu ya nchi jamani. Ni disrespect kwa sababu gani? VETA ni mfumo wa elimu gani? Mimi niwe na degree afu nikasema niwe kwa fundi magari. VETA ni mfumo wa elimu gani? VETA ni mfumo wa watu waliofeli au hawakufanya vizuri kuendelea na elimu fulani. Au kama mtu anataka fundi magari au fundi magari. Hatukatai, kila mtu ana mchango katika jamii. Kila profession ina level yake. Kwamba medical doctor aende kusoma VETA ili iweje? Akajifunza VETA nini? Kuna doctor VETA. Vocational training ni mfumo wa ufundi stadi ambao ni kwamba mtu anataka kufanya ule pale, Anataka kujifunza kushona, anataka kufanya kitu fulani, kuna elimu ya kule. Hata Marekani zipo technical colleges zinafanya hivyo vitu, lakini ile pale isije ukazindua kwamba mtu mwenye degree aende kule, mtu amaliza high school na division 1 eti aende kusoma VETA. Let's be serious on education. Kwa hiyo ushauri wangu ni huu hapo na maoni yangu ni hayo hapo. Mfumo wa elimu, kama wewe binafsi kutokana na mazingira yako unaona kwamba hii ni elimu nzuri kwenda kupitia nani, kupitia hiyo mfumo wa kwenda, ngoja niende kwenye mfumo wa diploma, kama unaona ni mzuri, lakini tunakuwa tu hizo ndio athari zake mbeleni, utakuja kutumia miaka mingi kufikia lengo lile lile la kuja kusoma chuo kikuu degree, unless otherwise kama umeshajipanga kisaikolojia, sina mpango wa kusoma degree sasa hivi, na kama kusoma degree baadaye ni baada ya muda mrefu sana. Na mwisho kabisa, tupo kwenye mishahara. Unakimbizana kwa mfumo wa elimu ya Tanzania, degree ni mshahara shilingi ngapi? Kwa ngoja nikimbie naenda kupata ajira, ajira shilingi ngapi ya hiyo nani? Mwenye diploma akipokea hela ni tofauti na mtu mwenye degree. Kuna pay grades, pay grades za depend na elimu kwanza, kabla work experience. Kuna elimu ya mtu. Kwa mtu ambaye ameamua kuvumilia, ngoja nipige hii miaka miwili afu niende chuo kikuu. Kwa wakati wewe uko mwaka wa kwanza, mwaka wa tatu kwenye diploma, huyu tayari mwenzako uko chuo kikuu tayari. Wewe unaweza kufanya kazi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mshahara wako shilingi 500,000. Huyu mtu akimaliza shule anaanza na milioni 1, milioni 1.5, milioni 2 kwenda mbele. Kwa hata kuja kuangalia kimaslahi ya kimshahara baadaye, huyu mtu anayeenda high school anatumia muda mchache na vile vile kuja kuona mafanikio makubwa in terms ya promotion, in terms of this pay grades, in terms of opportunities. Ngoja ngoja masters, ngoja kitu gani. Kwa hiyo vitu vyake vimeshakaa straight forward kuliko kusoma diploma. Simaanishi kwamba mtu anasoma diploma hatakuwa na hizo opportunities. Utatumia nguvu kubwa sana na lazima ufaulu sana ili kuweza kutumia hiyo equivalence ya matokeo kwa niaba ya kuendelea na elimu ya chuo kikuu. Hayo ndiyo maoni yangu na mtazamo wangu na ushauri wangu kwa mfumo wa Kitanzania kwenye je, ukasome elimu ya diploma moja kwa moja ukimaliza elimu ya form 4 au uende form 5 na form 6 alafu baadaye ndio uende kusoma degree katika mazingira hayo hapo. So kama wewe ni mwanafunzi, angalia hii video. Kama ni mzazi, angalia hii video, then ikupe changamoto, ikupe another point to think about it unapoenda kumshauri mtoto wako. Na kama ni mtoto mwanafunzi, share na wanafunzi wenzako ambao wanataka kufanya maamuzi kidogo, tuweze kuona inakuwaje.